Ni dhahiri kuwa hali ni ya wasiwasi katika kaunti ya Mombasa kuhusu kusambaa kwa virusi vya korona, kwani kadri siku zinavyoendelea kusonga, jedwali la msambao wa virusi linaonekana kupanda.
Out of this number, 10 tested positive for coronavirus, and of these, 9 are from Mombasa and 1 from Nairobi. All the 9 cases in Mombasa were picked from the community by our disease surveillance teams.
Ni tangazo linalozua maswali chungu tele, kwani hali hii inaendelea kushuhudiwa licha ya mikakati yote iliyowekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi hivi katika kaunti hii. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo, ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya COVID-19 katika eneo hili, ameelezea baadhi ya sababu zinazochangia hili.
KPA imefanya mass testing na wakati huu hata tutaanza mass testing kwenye vijiji, starting with the old town, kuanzia kesho watu watapimwa.
Licha ya ongezeko la visa kwa 100% katika kaunti hii chini ya siku 10, Kitiyo amekariri kuwa maji hayajazidi unga, ila ameonya kuwa huenda taswira hii ikaendelea kushuhudiwa kwa muda.
There is no cause for alarm. What we only need to do is to follow ile regulations ambayo iko. Tufuate yale maagizo ya public health.
And the main areas of problem or the high or hotspots in Old Town are actually Kibokoni, we have Mlango wa Papa, we have Kuze, and we have 2 cases of the 15 from Bondeni.
Mitaa ya Nyali, Bondeni na Old Town ndiyo inaonekana kuwa na visa vingi. Visa vya Old Town kwa mfano vikisababishwa na mambo matatu. Mojawapo ni kuwa mmoja wa wakazi aliyepatikana na virusi alisafiri kutoka Dubai.
Tabibu wa kienyeji. Na unajua tabibu wa kienyeji lazima ahudumie wateja wake.
I think we had one old man that actually infected 5 of a widow and daughters and a son. Then we have others, actually a young boy who actually got it from a barber.
Hatuna hofu kweli, lakini sasa pia tunataka serikali watuelezee ukweli, wafungue ukweli wa mambo. Manake kila afae si corona. Wasituambie ni corona kila afae.
Zaidi ya wakazi 2300 wamepimwa virusi vya COVID-19, lakini kulingana na kamati ya kaunti, kwa mkondo huu kuweza kubadilika ni sharti wakazi wa kaunti waweze kubadili baadhi ya mienendo na kanuni za serikali kuweza kufuatwa. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.